Anapowasaidia wale wakina bibi kwa kuonyesha picha kama anawasaidia, afu ingali hawajajistiri kimavazi, afu ni bibi zetu wa Kinyakyusa. Isitoshe sio bibi zetu wa Kinyakyusa, hata hao huko akiwasaidia wakina mama. Kwanza ni mwanamke yule, yeye mpaka kuzaliwa kazaliwa na mwanamke. Kwa hiyo kuna kitu ilitakiwa awe nacho ndani yake kwamba huyu ni mama, huyu ni bibi. Kwanza neno tu mama, bibi, hakutakiwa kumdhalilisha kabisa. Itoshe sisi vijana na
Unahisi kwamba amemdhalilisha?
mimi sihisi nasema amemdhalilisha, kwa sababu huwezi kuwa unasaidia mtu huku ukitaka vyombo vya habari vitangaze kwamba ulimsaidia mtu. Anyway, unaweza ukasaidia, lakini isiwe kwa mtu mmoja. Kama bibi nyumbani kwenu, bado unataka nako uandike story kama umeenda kumsaidia fulani nyumbani kwenu. Hiyo kidogo sijaipenda, lakini mambo yote anayoyafanya the way mimi nayakubali sana,
Yapi sana labda ambayo labda mawili matatu huyapendi sana?
ambayo mimi siyapendi. La kwanza, kunywa damu hadharani. La pili, kufanya hiki kitendo hiki cha juzi alichokifanya alivyokuja. Hili swala sijalipenda.
Lipi hilo unalitaja? Jingine labda
Hili la pili nimelitaja, nimesema kumsaidia mtu akiwa hajajistiri kimavazi huku wewe unachukua clip. Bora angechukua clip akiwa mtu amemwandaa kisaikolojia, tutashuti na kushuti, kwa hiyo vaa hivi, the way angemletea hata nguo, amvalishe vizuri safi, ndo akae naye. Sasa
yule bibi wa makamu
sio makamu, ni age ndefu, hata bibi yake nahisi haingii pale, bibi yake yeye yule Mama John Haule pale haingii kwa yule. Kwa hiyo mimi ambacho sijapenda ni hicho, lakini pia kitu ambacho sijapenda swala la kusema yeye hadharani hadharani ni mchawi. Sijapenda. Wapo babu zetu wapo hapa, wana fimbo tu, kafimbo tu ka mkononi. Kale kafimbo akisema na yeye aseme, atumie kale kafimbo, basi Tanzania nzima itamjua. Akipiga jani mvua inanyesha, akifanya nini, yani chochote kile.
tulikuona hapa,
Nikasema kabisa nimemsaidia mamangu. Najitafutia laana, alafu si busara, kwa sababu mamangu mimi wakati ananizaa anaanza akabeba ujauzito hakujiposti. Nimezaliwa hakujiposti. Nimekuwa hakuwahi kuposti kwamba alishawahi kunilea, kunilisha kitu fulani, kunivisha kitu fulani. Wakati namkojolea, namtapikia, hakuwahi kujiposti kwamba leo anamsaidia au niliwahi kumsaidia huyo alikuwa ananitapikia, vitu kama hivyo. Kwa ninapomsaidia mama yangu mimi bado haitakiwi dunia itajua, kwa sababu wao watakuwa wamekuja kama hivi leo wamekuja tunafanya interview hapa, lakini sio mimi kushika simu yangu kumpa mtu achukue tukio afu aiposti.
itakiwa dunia ijue
Hiyo kidogo sio nzuri. Itokee tu wewe mimi unanikuta niko site unaniuliza vipi bwana, mbona hapo unapojenga sio kwako? Nakwambia hapa ni kwa mamangu bwana, nimeona niweke kibanda hapa. Kwa nilifanya masuala ya ujenzi. Labda cha ajabu ambacho watu watashangaa sana kwamba nilijenga kwa mkono wangu pia kama fundi, kwa sababu naelewa sina uwezo wa kumtuma mtu akafanya kazi, basi nitafanya mimi. Nina uwezo wa kumtuma mtu afanye kazi, atafanya. Tunatafuta fedha, tunatafuta hela, lakini zisitununue mawazo kwamba ifikie kipindi tujisahau.
mnyanyasa mama.
Unakuwa kama unamdhalilisha mama kwamba ujanani yeye alishindwa, uzeeni umekuja wewe kumkomboa. Lakini pia kumsaidia mama yako ni jukumu lako, lakini isiwe kubandika mabango kwamba nimemsaidia hiki, nimemsaidia hiki, nimemsaidia hiki. Basi hata wanaotusaidia mjini wangekuwa wanataka kusema tungezalilika. Hata hadhi ya hivi tunavyovifanya kuwatangazia watu kwamba tuna hela, tuna nini, tuna nini, zote hizo tunapata fedha kwa sababu ya connection. Ile connection ingekuwa inataka kutumbwa ni wapi hawa? Kama mbwa wanatafuta fedha, sawa.
Si unamuonaga na yeye Tomi nyimbo.
Lakini tuongee tu kweli, mdogo wangu ana mbwa pale. Ana mbwa wako watatu.
Ana mbwa?
Wako watatu pale kwake.
Kweli?
Ana mbwa mmoja anamuita Mwaroniolo. Mwaroniolo, mbwa mwingine anamuita nani? Labda.
I say, just staff. Chief nani?